Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, ligi kuu soka Tanzania bara itaweza kuendelea siku ya leo tarehe 31 mwezi Disemba, ambapo mabingwa watetezi Simba Sports Club watatupa karata yao ya mwisho kuelekea mwaka huu, wakati ambapo wataumana na Ndanda FC pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini taarifa ambazo zimeweza kutoka kwenye mitandao mingi ya kijamii na vyombo vingi vya habari zinamhusisha striker wa klabu hiyo Meddie Kagere, ambaye yeye mpaka hivi sasa ana kadi mbili za njano ambazo amezipata kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara tangu kuanza kwa msimu huu. Na kama tunavyofahamu sheria ya TFF pamoja na bodi ya ligi, mchezaji anapopata kadi tatu za njano kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, basi atakabiliwa na adhabu ya kukosa mchezo mmoja unaofuata mara baada ya kadi ya tatu kuweza kutimia. Na kama tunavyofahamu, mechi inayofuata ni kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Lakini Kagere sasa endapo akicheza mchezo wa leo na kupata kadi ya tatu ya njano, ina maana atakosa mchezo unaofuata dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao unaonekana utakuwa muhimu sana na ni mchezo ambao utawahitaji Simba kuweza kutafuta alama tatu muhimu. Na kama tunavyojua Kagere ni mtu ambaye ndiye man of the moment, ndio difference pekee ambayo ilitokea msimu uliopita, nikimaanisha kwamba ndo mtu pekee aliyefunga goli kwenye dabi hii ya Kariakoo msimu uliopita, ikimaanisha mchezo wa kwanza uliweza kwenda suluhu ya bila kwa bila, lakini mchezo wa pili Simba Sports Club waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililotiwa kimiani na Meddie Kagere. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni muhimu sana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba na pia ni muhimu sana kwenye idara ile ya ufungaji. Kwa hiyo sidhani kama mwalimu Sven Vandenbroeck ataweza kurisk kumchezesha Meddie Kagere leo kwenye mchezo dhidi ya Ndanda kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam kutokana na changamoto hii ya kadi za njano. Na endapo akiamua kumchezesha na Kagere kupata kadi ya tatu ya njano, basi Kagere moja kwa moja atakosa mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo imekuwa ikitrend kwenye vyombo vingi vya habari na nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu. Lakini pengine leo kukosekana kwa Kagere ama mwalimu akiamua kumpumzisha Kagere, basi itatoa nafasi kwa vijana wengi ama kwa wachezaji wengine ambao kudevelop option kwa mwalimu Sven Vandenbroeck kwenye eneo lake la ushambuliaji. Simba imekuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza nafasi ya winga pamoja na nafasi ya kiungo mshambuliaji, lakini sasa kutokana kukosekana kwa Meddie Kagere kunaweza kukatoa nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kuonekana na kuonesha uwezo wao. Hapa namzungumzia mtu kama Wilker da Silva Henrique ambaye yeye ni mshambuliaji pase akitokea pale nchini Brazil, lakini mpaka hivi sasa hajaweza kuonesha makali yake ndani ya kikosi cha klabu soka ya Simba, akifunga bao moja tu kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC kwenye uwanja wa Azam Complex. Lakini sasa leo pengine kukosekana kwa Kagere kunaweza kuwa ni nafasi kwa Wilker da Silva Henrique kupick kwenye kikosi na kuonesha ni uwezo gani ambao wanao katika kikosi chini ya kocha mpya Sven Vandenbroeck. Lakini pia kama Sven ataamua kumtumia nahodha John Raphael Bocco, itakuwa pengine ni kitu cha maana kuelekea mchezo dhidi ya Dar es Salaam Africans, kwa sababu kama tunavyofahamu John Raphael Bocco amekuwa akisumbuliwa na majeruhi, lakini kwenye mwezi mmoja uliopita takriban tumemwona akifanya mazoezi na timu japo hajaweza kushiriki kwenye michezo yoyote ya kimashindano, lakini ameonekana kuwa fit na daktari wa Simba pia alithibitisha hilo, na tumemwona kwenye mazoezi ya kitrain pamoja na wachezaji wenzake. Kwa hiyo inamaanisha yuko fit kwa asilimia ambazo zinaridhisha yeye kuweza kucheza mchezo huo. Kwa hiyo pia inaweza kawa ni nafasi nyingine kwa John Raphael Bocco kuweza kuonesha uwezo wake, ama mwalimu kuanza kupima ile physical fitness na ile form ya John Raphael Bocco kwenye mchezo huu kabla ya kuelekea mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kuna options nyingi sana ambazo mwalimu Sven Vandenbroeck anaweza akazitumia, kwa sababu Simba ina wachezaji wengi ambao ni wanyumbulifu kwenye idara ile ya ushambuliaji. Hapo ukiwatizama akina Francis Kahata Nyambura, unaweza ukamtizama Clatous Chota Chama, unaweza ukamtizama Ibrahim Ajib Migomba, ambao wote wanaweza wakapangwa kwenye ile front three ya mbele ama ule utatu wa mbele ambao unatangulia. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wana uwezo mkubwa kwenye kufunga mabao, kina Miraji Othman Sheva pia wanaweza kuwa ni sehemu ya kikosi ambacho mwalimu Sven Vandenbroeck yeye ataamua endapo asipotaka kumpanga Wilker da Silva Henrique ama asipotaka kumpanga John Raphael Bocco ambaye hawa ni maforward pekee ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Tukimtoa Meddie Kagere ambaye ana shaka ya kupata kadi tatu ya njano, basi itambidi aweze kwenda na mfumo wa kuaccommodate viungo watatu washambuliaji pamoja na mawinga. Kwa hiyo anaweza Akawa na option ya kumpanga Ibrahim Ajib Migomba, Francis Kahata pamoja na Clatous Chama, ama akampanga Miraji Othman Sheva kwenye upande wa kushoto ama upande wa kulia, alafu akampanga Ibrahim Ajib katikati, alafu kushoto akampanga Clatous Chama, kutokana na jinsi ambavyo mwalimu anaweza kuona itafaa yeye kuweza kutafuta alama tatu kwenye mchezo huu muhimu dhidi ya Ndanda. Kama tunavyofahamu, huu ndo mchezo wa mwisho kwa mwaka huu 2019, ambapo leo tunafahamu ni tarehe 31. Kwa hiyo ndo mchezo wa mwisho. Mchezo utakaofuata ni siku ya Jumamosi, ambapo sasa utakuwa ni mwaka mpya, mwaka 2020. Kwa hiyo tuendelee kusubiria ni kitu gani ambacho kitatokea na kikosi kitakuwa na mabadiliko yapi, kutokana na mwalimu Sven Vandenbroeck kuwa ni muumini wa mabadiliko na amekuwa akitengeneza kikosi tofauti tofauti kwenye michezo yake hii ambayo tumeweza kuiona. Alifanya mabadiliko makubwa sana kwenye mchezo uliopita dhidi ya KMC kwenye uwanja wa Uhuru, na tukaona mabadiliko makubwa akicheza Kennedy Wilson Jumaa, mchezo wake wa pili ligi kuu soka Tanzania bara tangu asajiliwe Simba, na walicheza vizuri na wakaweza kupata ushindi pamoja na clean sheet. Kwa hiyo tuendelee kusubiria ni kitu gani ambacho kitatokea mchezo wa leo, lakini mashabiki wengi walikuwa wana wish Meddie Kagere asicheze leo kutokana na umuhimu wa mchezo wa Jumamosi dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu kuelekea kufunga mwaka na mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ndanda SC Wanakuchele kutokea pale Mtwara. Hebu niachie wewe comment yako kama ungekuwa ni part ya mwalimu Sven Vandenbroeck, ama comment yako toka mashabiki, ungeamua Meddie Kagere leo acheze kama kuna risk ya kupata kadi tatu ya njano, ama ungempumzisha aje kucheza mechi ya Jumamosi. Niachie comment yako hapo chini, alafu tunakuwa tunaenda sawa. Lakini pia kama tunavyofahamu mwaka leo ndo unaweza kumalizika, kwa hiyo tutakuletea countdown ya matukio makubwa ambayo yameweza kupop up na kufanyika mwaka mzima huu kwenye idara ya michezo. Niachie pia comment ukinikumbusha tukio gani la michezo limekufurahisha mwaka huu.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.